بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب الخامس الفصل الأول في وجوب محبة الرسول وتعظيمه والنهي عن الغلو والإطراء في مدحه وبيان منزلته صلى الله عليه وسلم. Tulitangulia kusoma wujubu mahabbatihi wa ta'dhimihi sallallahu alayhi wasallam, wajibu wa kumpenda na kumaadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukasoma annahyu anil ghuluwi wal itra'i fi madhihi sallallahu alayhi wasallam, makatazo yaliyokuja kutokamana na kupita mipaka na kutumia uongo katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akapita mpaka akamsifu kwa sifa ambayo sio sifa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo tuliyozungumzia katika kikao kilichopita. Na leo insha Allah taala tutamalizia mabayanu manzilatihi sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio mada ya mwisho katika al-fasl al-awwal, kubainisha cheo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala la ba'sa ببيان منزلته بمدحه صلى الله عليه وسلم بما مدحه الله به. Hakuna neno wala hakuna tatizo kubainisha cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu nazo. Wa dhikri manzilatihi allati faddalahu Allah biha, kadhalika hakuna neno kutaja cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha nacho. Wa i'tiqadi dhalika, na pia hakuna tatizo kuitakidi hilo. Falahu sallallahu alayhi wasallam almanzilatu al'aliyatu allati anzalahu Allah fiha. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ana cheo na manzila kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala manzila hii amempa cheo hiki, amemweka Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa abdullah wa rasuluhu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah azza wa jalla. Wa khiratuhu min khalqihi, na ndiye kiumbe mbora katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa afdalul khalqi ala al-itlaq, bali ndiye Kiumbe kilichokuwa bora ala al-itlaq kuliko viumbe vyote. Wa huwa rasulullah ila an-nas kaffa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah kwa watu wote. Wa ila jami'i thaqalain al-jinni wal-ins, tumilizwa kwa majini na watu. Wa huwa afdalu ar-rusul wa khatamun nabiyyin la nabiyya ba'dahu, na yeye ndiye mbora wa mitume. Katika mitume wote aliyembora kabisa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiye mtume wa mwisho, hapata kuwa na mtume atakayetumilizwa baada yake. Lakini si Isa alayhi salatu wassalam atashuka akhir zaman? Naam, atashuka, sio kupewa utume upya, ni mtume tayari. Isa alayhi salatu wassalam alipewa utume kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo atabakia kuwa yeye ni mtume, si mtume wa mwisho, sababu wa mwisho alitumilizwa baada yake. Qad sharaha Allahu lahu sadrahu, Allah subhanahu wa ta'ala amekifungua kifua chake. Warafa'a lahu dhikrahu, na akanyanyua utaji wake. Waja'ala adh-dhillata was-saghar ala man khalafa amrahu, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia udhalilifu na utwevu kwa yoyote atakayekhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa sahibu al-maqam al-mahmud, na Mtume sallam ndiye mwenye cheo kile ambacho atasifiwa nacho. Alladhi qala Allah ta'ala fihi asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ay المقام الذي يقيمه الله فيه للشفاعة للناس يوم القيامة. الله سبحانه وتعالى amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ash-shafa'atu al-'uzma, ambayo ni shafaa Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mtume wetu, atawaombea watu ili apitishe hukumu yake kwa waja wake. Liyurihahum rabbuhum min shiddati almawqif, ili Mola wao awapumzishe kutokamana na uzito na dhiki ya kisimamo cha kiyama. Wa huwa maqamun khasun bihi sallallahu alayhi wasallam duna ghairihi min al-anbiya. Na hii ash-shafa'atu al-uzma, cheo hiki ni chake yeye peke yake, hakuna yeyote mwingine katika manabii na mitume ambaye atapewa nafasi hii, ni yeye peke yake alayhi salatu wassalam. Wa huwa akhsha al-khalqi lillahi wa atqahum lahu, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ndiye mwenye kumcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wote. Wa atqahum lahu, ndiye anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. وقد نهى الله عن رفع الصوت بحضرته صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kunyanyua sauti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwepo sauti zinyanyuliwe. Wa athna ala alladhina yaghudduna aswatahum indahu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu wale wanaoteremsha sauti zao wakiwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ta'ala يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Enyi mlioamini, msinyanyue sauti zenu zaidi ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wala msiseme naye kwa kelele kama mnavyosemeshana nyinyi kwa nyinyi, visije vitendo vyenu vikaharibika na hali hamtambui. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, kwa hakika wale wanaoteremsha sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ndio Allah amezisafisha nyoyo zao kwa uchamungu. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, hao watakuwa na msamaha na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun, hakika hao wanaokuita nawe uko nyuma ya vyumba wengi wao hawana akili, hawafahamu. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim, na laiti wao wangengojea mpaka uwatokee ingekuwa kheri kwao. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu subhanahu wa ta'ala. قال الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: هذه آيات أدب الله فيها عباده المؤمنين فيما يعاملون به النبي صلى الله عليه وسلم. Ukitizama hizi aya za suratul Hujurat utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya amewaadabisha waumini na kuwafundisha adabu namna gani kuamiliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, min at-tawqiri wal-ihtiram wat-tabjil wal-i'zam, kumheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alla yarfa'u aswatahum baina yadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam fawqa sawtihi, na kuwa wasinyanyue na kupaza sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaha subhanahu wa ta'ala an yud'a ar-rasulu bismihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, kama yud'a sairu nas, kama watu wengine wanavyoitwa. Fayuqalu ya Muhammad, akamwambia Mtume sallam ya Muhammad. Wa inma yud'a birrisalati wan nubuwa, Mtume sallam akiitwa aitwa kwa utume na unabii. Fayuqalu ya Rasulullah, ya Nabii Allah, hivi ndivyo wanavyoitwa. Na hii adabu ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Qala ta'ala: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha. Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza kuwa tusifanye wito wa kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yetu kama wito wa sisi kwa sisi tunavyoitana, kama wito mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, ya fulani, ya aba fulani, ya fulani. Bali Mtume sallama akiitwa itwa ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ihtiraman lahu sallallahu alaihi wasallam. Kama anna Allah subhanahu yunadihi bi ya ayuha nabiy, ya ayuha rasul. Allah subhanahu wa ta'ala amuita mtume wake sallallahu alaihi wasallam ya ayuha rasul, ya ayuha nabii, na yeye ndiye aliyemtumiliza Allah subhanahu wa ta'ala, na amuita kwa namna hiyo, na akatufundisha sisi adabu kuwa tunapomuita mtume sallallahu alaihi wasallam tusimuite kwa jina lake, bali tumuite kwa namna hii, ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Hivi ndivyo alivyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad salla Allahu wa malaikatuhu alayhi, Na Allah subhanahu wa ta'ala amemswalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kadhalika malaika wake. Na Allah kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam huwa salatu Allah ala nabihi sallallahu alaihi wasallam thanauhu fil mala'i al-a'la, ni kumsifu mtume sallam mbele ya malaika wake. Na malaika kumswalia mtume sallam ni kumuombea mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amara ibadahu bis-salati wat-taslimi alayhi, na Allah akawaamrisha waja wake kumtakia sala na salamu mtume sallallahu alaihi wasallam. فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي، حقيقة الله نملائكة wake wanamsalia nabii. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini msalieni mtume sallam na kumsalimu kwa salamu. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndio maana akitajwa mtume sallallahu alayhi wasallam tusema sallallahu alayhi wasallam ama alayhi salatu wassalam, tumtakia sala na kumwombea sala na salamu. Na kuna kosa ambalo baadhi ya watu walifanya, na sana ili kosa latokea kwa makhurafi, au kama wanavyoita watu wa kwetu makurafi. Hawa makurafi wana taabu sana, makhurafi, khurafiyun. Kuna neno nishawasikia wakisema baadhi yao mara kadhaa, bali mpaka katika video zao zile wanavozungumza wasema ibada ya pekee ambayo Allah aifanya ni ibada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikie maneno kama hayo. Allah afanye ibada. Astaghfirullah. Wallahi wangelikuwa wajua wanachokisema ni jambo ovu sana walisema. Amfanyia nani ibada? Sema ibada ya pekee ambayo Allah yuifanya. Yani bimaana kama ibada ya swala, ibada ya zaka, ibada ya somo, ibada ya kumswalia Mtume sallam, ibada hii hata Allah pia yuabudu nayo, muabudu nani? Lakini hata hawatii akili kweli neno wanasema nina makosa. Allah subhanahu wa ta'ala amsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika wake, na si ibada hii kwake. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala afanya ibada, yeye ndiye anayeabudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi ibada. Na hili neno ni makosa sana kulisema kuwa Allah afanye ibada, sababu ibada ikifanywa ni kuwa kuna yule unayemwabudu. Sasa ukisema Allah subhanahu wa ta'ala ibada, tena ajiona ametoa faida kubwa kweli kweli, wajua ibada ya pekee ambayo Allah mwenyewe yaifanye hiyo ibada. Allah afanye ibada subhanahu wa ta'ala. Allah amsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika wake, na kufanya kitendo hicho si ibada, si kuwa muabudu yoyote yule, wal iyadhu billah, sallallahu alafia. Lakin la yukhassasu limadhihi sallallahu alayhi wasallam waqtun wala kayfiyatun muayyanatun illa bidalilin sahihin min alkitabi was-sunnah. Lakini nataka tufahamu kitu kimoja muhimu sana. Haihusishwi kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam wakati maalum au namna maalum isipokuwa kwa dalili katika kitabu cha Allah au sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo walipoteleza makurafi. Makhurafi hapa ndipo walipoteleza.